Wataalamu wa afya wameeleza kuwa vijana wapo kwenye kundi la hatari kupata magonjwa hatari yakiwemo shinikizo la damu na saratani. Katika kazi ya upimaji afya kwa hiari jijini Dar es Salaam, wataalam kutoka kliniki ya CCP wakishirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road na halmashauri ya manispaa ya Ilala wamesema maradhi hayo yanayotokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na utumiaji wa vyakula vya kusindikwa. Mwandishi wetu Gilbert Jones ameandaa taarifa ifuatayo.
Vijana wanaonekana kujitokeza katika eneo hili la Kinyerezi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupima afya. Rebecca ni miongoni mwa waliojitokeza hapa. Nilitaka kufahamu ni nini kilichomsukuma kupima afya yake.
Shauriwa ni mtu ambaye alinishauri kaniambia nika nani, maana na jinsi nilivyokuwa najisikia tumboni nikadhani labda nitakuwa na kansa tumboni. Nikaona bora niende tu nika nani, maana nisikia jana. Na sasa nimeshukuru, aliponipima akaniambia kwamba sina tatizo lolote.
Dr. Frank Manase anafafanua magonjwa kama tezi dume pamoja na saratani ya matiti. Hapo awali yalizoeleka kwa watu wenye umri kuanzia miaka 45, lakini sasa hayabagui umri.
Siku ya leo tumegundua watu wana saratani ya dalili za kuwa na saratani ya matiti katika umri wa miaka 22, miaka 18. Jana tumepata mpaka binti ana miaka 18. Kwa hiyo naweza nikasema saratani si tena ugonjwa wa watu wa umri wa juu.
Kufanya hii screening ya cervical cancer.
Sasa hivi yaani wasichana wengi ndio nakuta tunaumwa kuliko wazee. Tatizo la vizazi tofauti na wazee. Ushauri wangu serikali tusaidie hivi kutucheki bure, maanake wengine wana hali ya chini, hawana uwezo wa kucheki kwa pesa.
Kimsingi namshukuru Mungu kwamba nimepima na nimekuta niko vizuri, lakini vile vile ningetoa ushauri hata kwa watu wengine wapime, kwa sababu ushauri nilioupata ni kwamba sio lazima tezi dume uwe nayo, sio ugonjwa wa kuambukizwa au nini, ila unaweza ukaurithi wakati mwingine kutoka kwa wazazi.
Kutokana na baadhi ya watu kutojijengea utamaduni wa kujua afya zao na kuwa waoga, hapa Dr. Manase anabainisha njia za kukabiliana na magonjwa hayo.
Ule uvimbe unapokuwa mahali na haujasambaa unauondoa. Kwa hiyo operation au upasuaji ni njia ya kwanza ya tiba dhidi ya saratani. Njia ya pili ni njia ambayo inatumika ya kutumia mionzi. Inategemeana na ule uvimbe ni una ukubwa kiasi gani, lakini mionzi inapotumika inaua zile chembechembe ambazo zinakuwa ni za saratani kabla hazijasambaa. Na njia ya tatu tunaweza tukatumia njia ya dawa ambayo inapitishwa kwenye mirija ya fahamu. Na dawa zote hizi na matibabu yote yanapatikana Tanzania.
Shughuli kama hii imetokana na msukumo wa kukabiliana maradhi, kuisaidia jamii kuelewa na kudhibiti magonjwa sugu kama saratani. Lakini wazi kuwa bado kuna kazi kubwa ya kuwafikia watu wengi zaidi ili waweze kunufaika na elimu inayotolewa na kuchukua hatua zitakazostahili kwa wakati unaotakiwa. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.